Understands their mandates and their responsibilities.
Hospitali kadhaa kwenye kaunti ya Kericho zimepokea dawa na vifaa vya matibabu zenye kima cha shilingi milioni 70 kama njia moja ya kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo. Gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai amesisitiza kuwa kujitolea kwa utawala wake kuhakikisha kuwa vifaa na mahitaji muhimu ya afya yanasambazwa mara moja kwa mwezi ili kukabiliana na uhaba wake. Aidha, Mutai amefichua kuwa kaunti hiyo inapanga kuwaajiri wahudumu 1600 wa afya katika jamii. Dawa na vifaa hivyo vilitolewa na mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA.
I have the CC and the CEO and the hospital have direct instructions from me that not again are we going to wait until when we have no medicine in the store when we begin to procure. But 1 month before we deplete the medicine in the store, we'll be able to secure. I thank KEMSA for their response. And I'm happy that we are partnering as county governments with KEMSA in a very strong way. And KEMSA can confirm that they have no debts from Kericho County government. We have paid all our bills and we have paid all the trucks that are supposed to come here. So these trucks that we have supplied today, we expect them to last for 3 months. But before 3 months elapsed, towards the last month, we'll also be able to procure. The trucks that we have just flagged off today, some will be in our facility here, others will go to sub-county, and then others will also go all the way to the dispensary, because we are also doing last mile distribution of the drugs so that the patient in the village there who cannot afford a boda boda to get to a sub-county hospital will also be able to get medicine just right at the health center.
Kwingineko, mtazamaji, msongamano wa magari